Jambo lingine ni hilo la wanaume kuhakikisha mke wako anafika mahala panakohusika. Suluhisho la mambo haya liko. Usiwe na mawazo ya kupitiliza. Hakikisha akili zako ziko katika kitendo husika. Yale mawazo mengine achana nayo. Kadhalika mpe muda mke wako wa kumwandaa, kula vyakula ambavyo ni vya asili, kunywa maji ya kutosha na mambo mengine. Rudi huko, hakuna mtu ambaye hizi kesi zitakuja kuondoka katika jamii, kwa sababu hao waganga hawama watabibu hawa wa dawa za asili inafikia hatua wanawadanganya watu kwa sababu ya tamaa ya pesa, kwa sababu wanaona ndilo tatizo kubwa sana. Pana watu wanatumia matatizo ya watu kujinufaisha wao. Yaani mtu anaumwa, anatakiwa asaidiwe. Baadhi ya matabibu wanaona ndiyo njia sahihi sasa ya kumpiga pesa huyo. Kwa hiyo nawahusia matabibu, kama wapo, msifanye hivyo vitu. Watu kama kweli jambo nalijua, msaidie mtu kwa gharama ambayo anaweza kuimudu na akaweza kupata huduma. Naam. Kadhalika wa rahma. Na jambo lingine la tatu katika hii aya ambayo inafundisha maisha ndoa ya vipi, rahma, kuhurumiana. Wanandoa wahurumiane. Mwanamke, mwanamume muhurumie mke wako pale anapokuwa ameingia katika makosa. Amepika chakula, ameongeza chumvi, imekuwa nyingi sana, imezidi kiwango, au chakula kimeungua, au alikuwa anainyosha nguo yako ikaungua bahati mbaya. Vyovyote vile yatakavyomtokea makosa, muhurumie. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadith, maaba rasulillahi ta'aman qattu in ishtahihi akalahu wa in karihahu tarakahu. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwahi kutia aibu chakula, hajawahi kuzodoa chakula kilichopikwa na wake zake. Ilikuwa chakula kikiangalia kaona hajakipenda, basi anaacha kula, wala hazungumzi neno lolote. Na ilikuwa chakula akikipenda basi anakula. Lakini si kwanza ukitia aibu chakula, we mwanamke wa aina gani bana, mapishi aina gani haya? Ukaanza kumtukana mwanamke kwa vitu ambavyo hata havina sababu ya msingi. Kwa sababu si siku zote anapika hivyo, si siku zote anaunguza chakula, ni jambo tu limetokea. Kama chakula ni ubwabwa umetafuna, basi kajiwe kamoja utaongea kuanzia muda huo mpaka kesho yake. Unaanza kumwadhibu mwanamke kwa makosa madogo madogo. Kila akifanya hivi unamkumbusha lile kosa, unamkumbusha maneno makali. Maneno makali yanajeruhi moyo, maneno makali yanaharibu moyo wa mtu, moyo unajeruhika. Na ikitokea basi kwamba hakuna namna, iko siku umetumia maneno makali, basi iwe ndo mwisho. Isikae unayarudia rudia yale maneno, unamuumiza mwenzako. Kweli inafikia hatua mtu unajazibika kutokana na ukubwa wa kosa, unatamka maneno makali. Sasa ushatamka, usiyarudie tena, usikae unayarudia rudia. Kwa hiyo mwanaume, mhurumie mke wako, muonee huruma kabisa. Kadhalika na wanawake wawaonee huruma waume zao. Wanaume wana kazi nyingi sana wanafanya kazi huko kuhakikisha nyumbani panakaa sawa. Kama watu hawajajenga, alipe kodi, afanye kadha, afanye hivi, afanye vile. Haya ni majukumu ya wanaume. Lakini mwanamke akisaidia katika hayo kama ana uwezo kadhalika, si vibaya kwamba anaona hali ya mume wake hawezi kumudu, hana uwezo wa kulipa kodi, hana uwezo wa kuleta chakula nyumbani, kwamba ni kipindi tu cha mpito kimepita, basi mwanamke kama ana uwezo wa kufanya mambo hayo afanye, ni sehemu ya kumuonea huruma mume wake. Lakini sasa jambo lisiwe ni mustamira, Yani likadumu miaka hadi 10. Wewe tu unakaa, mwanamke ndiye ahangaika, alete vyakula, afanye kadha, wewe upo tu wale hufanyi chochote. Na hivi baadhi ya vijana, baadhi yao wamezua kasumba. Ni tabia mbaya, mimi naweza kusema ni tabia mbaya. Kuna msemo unasemekana, sijajua kama huku Zanzibari hii misemo iko, lakini itakuwa iko. Kuna baadhi ya wanawake wakifikia age wanakuwa na mali zao, pengine mwanamke alifiwa na mume wake au ana mali zake kule Dar es Salaam na mikoa mingine wanaitwa mashangazi. Kijana anasema mimi natafuta alishangazi, nataka nijieke. Yaani makusudio yake yeye aende pale tu awe ni mtu wa kutunzwa pale nyumbani, anunuliwe nguo, alete chakula, afanye kitu, kazi yake ni moja tu, hafanyi kazi nyingine. Sasa huu ni ujinga. Lazima mwanaume utaharak, ufanye kazi, umhudumie mke wako, uwahudumie watoto, watoto waende shule. Kama una uwezo wapeleke shule za private wakasome huko. Kama hauna, hakikisha daftari na form wanapata kwenda shule za serikali. Haya ni majukumu ambayo wanaume hatutakiwi kuyakwepa. Na ukiona majukumu ya namna hii unayakwepa, mkeo lazima atakudharau, lazima tu. Hata mkikaa miaka mingapi, iko siku atakuja kukutolea maneno makali sana ya kuonesha kwamba anayo mambo mengi sana moyoni, ameamua tu kukustiri, yani kwa ufupi ashakuchoka. Tumeshuhudia na kusikia wapo wanaume wametolewa nguo zao katika nyumba za wanawake. Yani mwanamke tayari ana nyumba yake ashajenga, yuko kwake, mnaoana na nini, kwa kuwa mwanzoni mapenzi na nini, njoo tukae nyumbani, hamna shida. Wewe unahama, sijui ulikuwa unakaa ghetto, sijui ulikuwa unakaa wapi, wewe na begi lako ndani kwa mwanamke, maisha yanaanza. Inaenda, anaona huyu hapana. Mmekorofishana mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, unatoka kwanza wewe nje, nguo zinaukuta huko huko, au begi linatangulia, wewe unalifuata huko huko nje. Kwa hiyo utakapoipata hiyo fursa ya kukaa na lishangazi, basi kuwa na akili ya kufanya jambo lingine la kwako. Tafuta, usibweteke na yale maisha ya kulelewa na baadhi ya wanawake ambao tayari wana mali zao, watakuja kukudhalilisha, yani utakuja kudhalilika katika jamii. Kuwa na akili za kujiongeza, na ikiwezekana basi ukiona ukimdhihirishia kwamba nafanya mipango kadha, nataka ninunue uwanja au nataka nifanye jambo fulani, ukiona itakuwa ni sababu atakuchukia, hizo habari mfiche, fanya wewe binafsi, ashtukie siku moja, namwambia bwana, siku fulani tunahamia nyumbani kwangu. Sawa sawa nyumba iwe ya kupanga, sawa sawa huo ushajenga, hakadha, mwambie tunahamia nyumbani kwangu, nimechoka kukaa nyumbani kwako bwana. Ndipo utauthibitisha uwanaume wako. Lakini vijana wengi sana wanabweteka sana wanapopata wanawake wenye pesa zao, wanakaa majumbani kwao, hawafanyi lolote. Yeye na simu yake, mambo ya starehe, khalas, hakuna chochote anachokikumbuka kufanya. Jiekeze, kuna leo na kesho, kuna lolote linaweza likatokea. Mwanamke akiwa anakupenda ni dhaifu sana. Mwanamke akiwa anakupenda kutoka ndani ya nafsi yake, mwanamke ni dhaifu sana mno akiwa anakupenda, ila ni jasiri akikuchukia. Yaani utabaki unashangaa, sio yule uliokuwa unamjua, ujasiri wake utakuwa ni mkubwa zaidi atakapokuwa amekukasirikia na ukuchukia, hakutaki tena katika maisha yake. Kwa hiyo watu wasibweteke wanapopata fursa hii. Mimi nitasimama hapa. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Mwenye swali aulize. Kuna jambo la maswala ya picha pamoja na moving camera. Haya ni masala ya khilafu, niliombwa niyazungumze, lakini niseme maadhur, nimechoka. Naomba hili swala nitaliweka sawa sawa baada salatu alfajiri. Sheikh, naomba niwie radhi bana, naomba nilizungumze asubuhi. Kunako hivi vyombo vya kuchukua movie au kupiga picha, hizi photography, Ni mambo ambayo yana ikhtilafu katika halul ilmi wazama tuliokuwa nao. Wapo wanaosema yanafaa na wapo wanaosema hayafai. Kwa hiyo mpaka mimi unaona nachukuliwa moving camera, jawabu kwamba niko pamoja na wale wanaosema inafaa. Kwa hiyo kesho nitazungumza haya masala asubuhi biidhnillah. Barakallahu fikum. Nikaribishe maswali, kama hayako basi tusali na watu waende wakapumzike. Sheikh, unauliza? Naam.
Swali langu liko katika hii aya ambayo tulianza kusoma mwanzo.
Hii hapa. Naam.
Swala la kuoa inabidi yani uoe wawili, watatu, wanne.
Ah, hii ya mwanzo sawa. Ndio.
Katika nataka kujua inabidi yani katika utaratibu ili kuja hapa katika swala hili ambalo kwamba huwa inabidi kwamba uadilifu huwezi kwa mke na mmoja. Je, hapa inabidi unatakiwa uanze wawili au uanze mmoja? Kwa sababu inabidi kwamba huwezi kujua kwamba uadilifu huwezi kwa mke mmoja. Lazima inabidi kwamba ujue kwamba wanawake wawili, watatu, wanne, afu ndio jua uadilifu siwezi hapa, inabidi uamue, inabidi ukae na mke mmoja. Sasa hapa nataka nijue kwamba je, wawili imeanza hii uwe wawili kwanza, watatu, wanne, au imeanza mmoja, au imeanza mmoja?
Alafu ukiona uwezo timue baki na mmoja. Ah, sio. Allah, aya haisemi hivyo kwanza. Aya haisemi kama hauna uwezo. Aya Allah anasema wa in khiftum alla ta'dilu, mkiogopa, mkihofia. Kitu kinachohofiwa kinakuwa kimefanyika au kinakuwa hakijafanyika? Naam? Kinakuwa bado. Mkihofia kutokuwa waadilifu, basi yo mwanamke mmoja. Kwa hiyo kinachoanza ni nafsi yako, unaipima. Uadilifu nitaweza? Na uadilifu unaokusudiwa hapa ni uadilifu wa mgawanyo, sio uadilifu wa mapenzi. Mapenzi hayana mapenzi huwezi hayawezi kuwa sawa. Lazima yuko utakaye kuwa unampenda zaidi kuliko wote. Na Allah anazungumza katika Quran, walan ta'dilu wa in harastum, na hamwezi kuwa waadilifu hata mkipupia kwa kufanya jambo hilo. Simefahamika? Uadilifu unaokusudiwa hapa ni katika mgawanyo. Una wanawake wawili, mke mmoja ana watoto wawili, mke mwingine hana mtoto. Huwezi huku kapeleka kilo moja na huku kilo moja. Hakuna uadilifu wa namna hiyo. Peleka chakula kinachotosha kule kama ni kilo 2, huku kwa mke mmoja peleka kilo 1, kwa sababu ndiyo chakula kinachomtosha. Yaani sawasawa na watoto wawili, mmoja anakula sana, ndivyo alivyoumbika, mwingine anakula kidogo. Sasa kwa kuwa ndio unataka kufanya uadilifu, huyu nampa slice moja ya mkate na huyu moja ya mkate. Sasa huyu utakuwa umemdhulumu huyu. Huyu mpe chakula kinachomtosha, huyu anayekula sana, huyu anayekula kidogo, mpe hicho hicho ambacho ni kidogo. Imefahamika eh? Kwa hiyo ikiwa huwezi sasa kwenye uadilifu wa mgawanyo, kaa na mke mmoja. Uadilifu wa mapenzi haiwezekani. Yaani yupo mmoja utakayempenda zaidi kuliko wote, isipokuwa tu hutakiwi kudhihirisha hilo jambo. Ibaki kuwa katika siri yako, libaki ndani ya nafsi yako. Yaani usitoke ukaenda kwa mke mwingine ukamwambia mwenzako yule nampenda sana kuliko wewe, utaharibu yale mapenzi yako, yabaki ndani ya nafsi yako. Wale waliooa wanawake zaidi ya mmoja, hizi ladha wanazifahamu. Yaani kuna vikorombwezo wanavikuta kwa yule, huku havipo. Kuna mazingira wanawake wanakuwa katika kama mashindano fulani hivi. Kwa hiyo utavutika sehemu moja. Hata watoto kwenye familia, kuna mtoto unampenda sana, ukiulizwa sababu nini, yani hata sababu huwezi kuitaja, mapenzi yale yamekuja automatic, umekuta umempenda sana kuliko wengine. Lakini isipelekee sasa huyu kila siku ya Idi ananunuliwa nguo mpya, hawa wengine huwanunulii, bado utakuwa hakuna kitu ulichokifanya. Kwa hiyo makusudi ya aya, mkihofia kutofanya uadilifu, oa mwanamke mmoja, wala sio kwamba msipoweza, mkihofia kutofanya hivyo. Naam.
Sana shehe, hapo hapo katika hiyo hiyo aya ambayo sasa hivi inabidi kwamba katika jamii kuna mvutano ambao.
Bwana vile vijana wakwambia bwana, ukianza kuoa unaoa inabidi mke mmoja saa 7, mke mwingine saa 10, unaona. Cha pili inabidi kwamba wewe inabidi uoe, inabidi kwamba ziko haya inakuja hapa katika jamii, inabidi kwamba hebu tuweke sawa, inabidi katika hali hii.
Hizo ni hamasa za kijinga. Hamasa sijui nitaoa asubuhi, mwingine nitaoa jioni, hizi ni hamasa za kijinga, msizizingatie, wala hakuna kitu kama hicho. Naam.
Swali langu ni katika talaka.
Mbatalaka tena. Naam.
Kuna ile kauli ya Allah akisema at-talaqu marratan imsaku bima'rufi wa tasrihun
Naam. Biihsan. Naam.
au kama qala. Sasa kuna kauli ambayo inasema, inanasibishwa na Sayyidina Umar radhiallahu anhu kwamba Allah akasema at-talaqu marratan, talaka ni mara mbili, lakini Sayyidina Umar katika utawala wake, sijui kama hii kauli iko sawa, ndio nataka kwamba Sayyidina Umar katika utawala wake alikuwa akisema kwamba ukisema ukiwa umemwacha mkeo talaka tatu, maana yake hiyo ni moja. Je, kauli hii ya kweli ni sawa?
Hebu irudie.
Yaani Allah anasema at-talaqu marratan,
Talaqu maratan. Naam.
kama sijakosea.
Iko hivyo hivyo.
Sasa ipo kauli inasema kwamba Sayyidina Umar, kama sijakosea nisawazishe, anasibishwa naye kwamba unamuona Umar yeye kasema kwamba yaani ukisema kwamba umemwacha mkeo talaka tatu, umekuwa talaka tatu, maana hiyo sio tatu, ni moja. Sio nifahamu hapo kama niko.
Mimi sijafahamu. Amna aliyemfahamu anifahamishe vizuri.
Anakusudia kwamba kwa Saidna Umar kwamba wakati wake kwamba ukiacha talaka, maana kwa masala ni mengi. Kwamba ukiacha talaka tatu kwa Saidna Umar anasema ni tatu. Sasa Sheikh anachouliza yeye kwamba je, ile kauli ya Allah kwamba talaka ni moja, talaka ya pili, talaka ya tatu. Na hawa ambao wanasema kwamba talaka tatu ni tatu.
Kwamba yule anasema kwamba talaka tatu kwamba ni moja.
Masala ya talaka ni masalatul fiqhiyya, na talaka zimegawanyika sehemu tatu. Kuna at-talaqatul bid'iyya, kuna talaqatu ba'inu bainunatu al-kubra, kadhalika kuna at-talaqatu ba'inu bainunatu sughra. Hizi talaka tatu. Bainu bainunatu al-kubra ni talaka moja tu na hukumrejea mkeo mpaka akamaliza zile siku zake zile, ile mizunguko yake thalathatu quru ikawa imeisha na hukumrejea. Hii inaitwa ni talaqatu bainu bainunatu al-kubra. Talaqatu bainu bainunatu sughra ni hiyo at-talaqu marratan. Sawa, umemtaliki mara ya kwanza kabla hajamaliza ida yake umemrejea, sawa, ile itahesabika kuwa ni moja, yani tayari imekuwa achieved. Umefahamu? Mkenda ukatamka tena nyingine, sawa, kabla hajamaliza ukamrejea tena, ile imekuwa ni achieved, na maana ziko hizi zimekuwa mbili, at-talaqu marratan. Siku ukisema tena mara nyingine wewe si mke wangu, hiyo haina idda, yani muda huo huo atabidi aondoke zake. Kwa hiyo at-talaqu marratani, kama Allah anatoa tahadhari, jamani, neno nimekuacha linatamkwa mara hizi, ukija kulisema mara ya tatu, ile uliyoisema ile haina idda, mwanamke ataondoka muda huo huo na ndoa itakuwa imekwisha hapo hapo, hata tunkiha zawjan ghaira. Ukitaka kumuoa mpaka aolewe na mme mwingine aende akaachike kule, ndipo uje umuoe tena kwa mahari mapya, kwa uchumba upya. Sasa hii kauli ya kwamba katika zama za Umar radhiallahu ta'ala anhu kwamba ukimwacha mwanamke talaka tatu inahesabika kuwa ni moja, mimi siifahamu. Huenda iko kwa sababu ilmu ni kubwa. Mimi hii kauli siifahamu, nimeisikia leo na nitaifuatilia kujua usahihi wake uko vipi, lakini sifahamu. Mimi naogopa sana kuzungumza masala ambayo yanakuwa yamenipita kwa mbali, sijadiriki kuipata na Inshallah nitaifanyia kazi biidhnillah. Ama shekhe unaifahamu?
Iko kinyume chake, yani kwamba akisema tatu itakuwa ni tatu hivyo hivyo, ni sunna, lakini ya kusema tatu kwa ni moja haikuwa ni yake. Iliyokuwa ni yake ni kwamba akisema tatu itakuwa ni tatu, kwa sababu ilikuwa mchezo walikuwa watu wanacheza na talaka. Kwa hiyo akisema tatu, itakuwa ni tatu.
Itakuwa shehe nikosea mimi katika
Naam.
Kwa katika kueleza.
kuiuliza
Narudia tena, nimesema ya kwanza na ya pili. Ya tatu hii talaka ya bid'i. Hizi talaka, hii talaka ya bid'a imegawanyika sehemu mbili kadhalika. Iko hii talaka ya bid'a asli na hii ya ndani ya hiyo kuna talaka inaitwa talaqatul ghadabiyya, talaka ya hasira. Yaani umetoka huko umemkuta mke wako ndo pengine ndo lile jambo ulilomzuia yuko analifanya, umeghadhibika, umekasirika, ukatamka bwana, wewe kuanzia sasa sio mke wangu. Hiyo talaka haikubaliki kisheria. Talaka ya ghadhab, ya makasiriko haikubaliki, na ni juu ya huyo mwanaume acharazwe bakora 80 kwa kuchezea hukumu za Allah tabarak wa taala. Kwa hiyo watu wanapokuwa wanatoa talaka, utoe talaka katika hali ya amani na utulivu na upendo. Talaka za ghadhab. Pana mtu mmoja nilikuwa Morogoro baada salatu al-asri, kuna mtu anakuja na baskeli, jasho linamtoka. Kara, Sheikh tuongee bana. Kanyanyuka nikaenda kumsikiliza. Vipi bana, mimi nimekuja nimemkuta mke wangu anaongea na mwanaume nyumbani, alafu yuko kifua wazi. Hapo hapo nikamwambia wewe si mke wangu, nimekuacha. Sasa nimefikiria nikaona nije nikuulize, kweli niko sahihi hapo? Nikamwambia huyo bado ni mkeo, hujamwacha. Hii ni talaka ya ghadhabu na haizingatiwi. Ingekuwa tunaongoza kwa dola, ungechapa bakora 80 kuchezea hukumu ya Allah tabaraka wa taala. Talaka ya bid'a ambayo wanachuoni wameizungumza ni ile mtu kusema nimekupa talaka zote tatu kwa wakati mmoja. Hii haipo. Kwa sababu talaka kuna muda baina ya talaka na talaka. Kuna muda. Sasa haya, hiyo ida ya talaka zote tatu inakaliwa vipi? Yaani ya kwanza hii, ya pili hii, ya tatu hii. Haziambatani zote kwa wakati mmoja. Talaka, baina ya talaka na talaka pana muda wa kukaa idda, pana hikma hapa, mwanamke akae nyumbani, wala msiwatoe katika majumba yao, na wala wao wasitoke, wala ndugu zao wasije kuwatoa, baba au ndugu wasije kumtoa mwanamke ndani ya nyumba yako, abakie. Huenda pakatokea jambo lenyewe huenda mkarejeana. Simefahamika eh? Kwa hiyo hizi kwamba nimekupa tatu zote kwa wakati mmoja, hii ni talaka ya bid'a, wala taka hadhihi talaka, na hii talaka wala haitahesabika. Naam.
Naam Sheikh, naomba ufafanuzi kidogo.
Naam.
Umezungumzia aya inazungumzia kwamba tuoe mke kuanzia moja mpaka wanne.
Naam.
Na sheria haikuzingatia kama labda kuna wasa wa maisha, imezingatia uadilifu. Kuna kisa chazungumzwa sana mitaani, sijui kama ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam au ni kwa Umar Khattab, kwamba alikwenda mtu kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaambia Rasulullah, hali imekuwa ngumu ya maisha.
Naam. Kabla hujamaliza, hadithi ni dhaifu. Naam.
Basi Sheikh,
Basi hapo mnakujibu katika hii swala la talaka. Sababu kumekuwa kuna changamoto katika mashehe. Kuna mashehe hapo katika eda hii kutoka mwanamke. Sababu mtu mwanamke ushampa talaka moja.
Ndio.
Na mwanamke yupo ndani amekaa. Kabla hajamaliza eda ile, inawezekana anajipamba, anajipodoa, inawezekana anafanya mbinu mbalimbali ili kwamba wewe kidogo na mimi uweze kurejea, inabidi katika kumrejea yule mwanamke. Sasa watu wanasema inabidi unaweza ukamwona hali si ya kawaida leo. Nazama mle chumbani ani mwenyewe unaona. Hii pale pale na kwamba ukafanya habari za kawaida. Shaka watu wanasema na kwamba umezini naye baadhi ya mashairi. Kuna wengine wanasema inabidi hapa umemrejea.
Tuweke sawa.
Kumrejea mwanamke ni aina mbili tu. Kumwambia kuwa nimekurejea na kufanya naye tendo la ndoa na kuwa umemrejea. Wala sio zina. Yaani kumrejea mwanamke ni aina hizi. Kumwambia kwamba mke wangu nimekurejea, talaka imefutwa, imefutika hiyo. Au kufanya naye mapenzi, talaka imekwisha.
Sheikh,
Naam. Naam.
na mtu kule kanyanyua mkono
Nani kanyanyua mkono kule? Mbona simuone?
kule kule, naona kanyanyua kidole sana akasalamu,
Aseme, na sema nilikuwa sijakuona. Sheikh yuko wapi?
lakini labda tena mshaghiri
Ni huyo.
kule apiga shaghiri
Yule mwingine yule pale.
Ha?
kule kule kapiga
Basi anayemsemea huyu, anayemsemea Sheikh hapa, aulize swali lake. Naam.
Sheikh uliza.
Aha.
nyanyua mkono sana.
Baada ya huyo, huyu hapa. Naam.
Mimi swali langu shehe lipo katika Suratul Maida aya ya 5 ambayo tulizungumziwa kwamba tumeruhusiwa kuoa watu wa Ahlulkitabu, kuwaoa watu wa Ahlulkitabu wanawake, lakini pia tunakuta kwamba kuna mashehe bado wengine wanapiga vita kuhusu kuoa Ahlulkitabu.
Ko?
Tuweke sawa hapa.
Haya masala wallahi ni masala ya istimbat. Yani nikianza kuyazungumza hapa ni muhadhara tena. Kwa hiyo najua haya masala, najua uzuri sana kuhusiana na ahlul kitabi, wanawake wanaolewa vipi, lakini muda la yusmahu lana kuyaweka wazi haya masala, aidha tutakesha hapa. Kwa hiyo naomba unisamehe katika hilo. Shekhe yupo, iko siku atazungumza. Naam.
Aliyekunywa ulevi alafu akaenda akamwacha mke wake,
Haifai talaka hiyo. Sasa kilevi si kinaondoa akili, Shekhe. Kilevi kinaondosha akili. Kwa hiyo haifai talaka hiyo. Naam.
talaka haikusihi maanake.
Yani haisi. Yani haihesabii kuwa ni talaka.
La cha kuzingatia kwamba kenda kuharibu akili yake kwa maksudi, cha kuzingatia kwamba huyu kenda kuharibu akili yake kwa maksudi,
Kwamba
huyu kenda kuharibu akili yake kwa maksudi, kenda kunywa ulevi kwa maksudi, alafu anaenda kuacha.
sasa ndio hivyo, ashaiharibu. Akishaharibu akili si ndio haifanyi kazi? Ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Enyi mliomwamini Allah msikaribie sala hali ya kuwa mmelewa. Kipindi hiko pombe ilikuwa haijaharamishwa moja kwa moja. Kwa sababu aya za kuharamisha pombe zimekuja mara tatu. Kwa hiyo hiyo ilikuwa pombe haijaharamishwa, wakaambiwa wakati wa sala bana msio walevi. Kwa sababu gani? Inahofiwa msije mkasema vitu hata mvijui. Kwa hiyo mtu akishaharibika ni sawasawa amekusudia kulewa mwenyewe au kalewa sijui bila kukusudia, sijui inakuwa vipi. Mtu anaweza kalewa bila kukusudia wele. Ya mpaka unaenda huko unanunua pombe unafanyaje, umekusudia. Kwa hiyo madamu akili haifanyi kazi, basi huwezi, hiyo talaka haiwezi kukubalika na wala haihesabiki. Naam.
Nasema kwa wengi wetu tunayo hiyo hali ya kwa wake zetu hatuwafikishi, na huyu sharejea anaweza akadai talaka,
Naam.
anaweza.
Anaweza kudai talaka kwa sababu ya jambo hilo, na muache tu, kwa sababu huwezi sasa, mwisho wa siku utamsababisha afanye zinaa. Kwa hiyo ni sababu ya kuomba talaka na iko kisheria. Naam. Na leo ni mwisho wa muhadhara. Mimi niseme barakallahu fikum, wala walipe kila la kheri. Mmenipokea vizuri, nimefurahi kuwa hapa. Binafsi sijaona mapungufu kwenu. Kama mtu ameona mapungufu kwangu basi nionee udhur. Alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Allah tabaraka wa taala. Uhibbukum fillahi jamia, nyote ninawapenda kwa ajili ya Allah. Nikiendelea kuwepo mtaniona, lakini pia nikiondoka sitaonekana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.